Time ya Kaa Kijanja muda huu na Kaa Kijanja ya leo inatoka kwa Idris Sultan. Nitasoma tu moja kati ya post zake on Instagram ambayo ameweka recent, na hii anasema kwamba mara nyingi sana huwa tuna uwezo wa kuona changamoto za wenzetu kuliko zetu, you know?
Mhm. Mhm.
Kupoint fingers.
Yes, ni muhimu kusikiliza watu wakikupa marekebisho yako. Huwa wanakosea aina ya maneno ya kutumia kukurekebisha, ila ukiweka ego pembeni unaondoka na kitu.
Very true.
Tupunguze kudhani tunajijua, tujitafute.
Mm.
Sijui umeelewa anachokisema, it
Yeah. Mm.
Watu wapendi kukosolewa,
is true. Kuna muda saa nyingine mtu apendi kunikosoa, unaniambia we nani
kuambiwa,
Mm.
hivi.
au lugha anayotumia, ndo kasema hapo maneno anayoyatumia pengine sio mazuri.
Sometimes hata sio maneno. Sometimes kuna watu tu ego zetu ziko pale.
Mm.
Si ndio maana akasema weka ego pembeni.
Unaona kama mtu akikurekebisha anakosea, unaona kama yani we nani, yani we
Wewe unajua nini?
Who are you?
unajua nini? You don't even know me.
Who are you?
Mhm.
Who are you, by the way? Inamaliziwa na by the way.
Who are you? Who do you think you
Hatari.
You are.
Eh.
Hivi vitu virefu jamani.
Kishaona mtu amekupigia hiyo, who do you think you are?
Anakuambia do you, alafu namwambia do you know me?
Do you know me?
Do you really even know
Wewe umenileta
Kabisa.
me?
duniani wewe.
Mm.
Unanijua we nani?
Unanijua kuliko mama yangu.
Utasikia unalipa bill zangu kwani?
Mungu wangu, kumbe mtu kakueleza kwa uzuri tu. Ndio maana watu wengine
Alafu wale wa hivyo akishakwambia kanafanyaga tu basi ni samani.
ndio maana kina sisi wengine tunakaga kimya tu. Ndio yale alisema jana.
Ndio.
Zip it up.
Unatizama.
Yes. Saa zingine mimi
Unatizama.
I think Idris katoa point kubwa sana.
nahisi kuna watu
Unajua watu wengi especially wale wanaokupenda watakwambia ukweli. Wale ambao hawakupendi watamute, watakuacha upotee, watakuacha uharibu zaidi.
Mm.
Na maadui zako, watu wasiokupenda, mara nyingi hawakutonyi, wanakuacha uzidi kuharibu zaidi cause kwao ni advantage. Sasa wewe unawamind wale ambao wanakuambia ukweli, ambao in real sense kwenye bracket ndo wanakupenda, na wale ambao unaona hawakuambii kitu unaona ndo wako poa, kumbe sometimes wanakuacha upotee. So Idris nadhani kaongea point ya msingi sana ambayo watu wengi kiukweli inakuwa ni ngumu watu kuziba masikio.
Na huo hofia sana, hofia sana watu ambao wanakujaza sifa.
Mm.
Hofia sana mtu ambaye kila akikuona,
sana noma.
Mm.
umeua.
Noma.
Si ndio maana wanasemaga muogope sana mtu ambaye anakupongeza kwenye kila kitu. Kwa sababu mara nyingi ndo in reality au kwenye uhalisia ndo watu ambao tunawatakaga.
Hatari.
Yaani ndo watu ambao tunawapenda. Lakini mtu ambaye anakushangilia muda wote, anayekuambia vitu vizuri muda ndo tunawapendaga.
Wanataka watu wakwambie mambo mazuri.
Lakini kiukweli yule ambaye anakuambia mabaya huwaga tunaonaga huyu ni hater, lakini no, huyo hater ndo pengine anaweza kufanya ukarekebika kwenye kitu fulani. Sio, unaelewa? Like mtu anapokuja kukuambia jambo fulani umefanya si zuri, alafu ukamchukulia kama huyu si hapendi maendeleo ya mtu, huyu si, alafu yule ambaye anakuja kukusifia kwa sababu atakusifia mwisho wa siku kumbe anakung'onga.
Ana zake huyu.
Ndio maana nakwambiaga siku zote kwamba sio kwamba kila anayekupigia makofi anakusifia, anakushangilia. Kuna wengine wanakuzomea.
Na nikwambie very
Hatari sana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.